Kwa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi. Ni mara ya kwanza nimeona rafiki yangu Mheshimiwa Bolo. Mara mingi huwa nakuona kwa social media sana sana mambo ya TikTok. Mheshimiwa, wewe nikiona wewe ni rika yangu. Na mimi huwa na support vijana wenzangu ambao wanataka kuleta mageuzi. Mara mingi nimejulikana mimi sina ukabila. Mimi ni kabila less, chama less. Kwa sababu naamini ya kwamba hilo uwezo ambao umepewa kukuwa kiongozi wa Nairobi unaweza. Kuna mambo ambayo nimesikia ukigusia na ambapo ilinitia moyo ya kwamba lazima kama utakubali tufanye kazi na wewe kama sika vijana. Number one, senator ambayo tuko nayo katika kwenye ofisi ambayo imechaguliwa Nairobi County ni senator yenye hafanyi kazi, ambapo nitakubaliana wewe asilimia 100%. Senator huyu kuna video ambayo nilimwambia achague maneno mawili, achague ODM ama achague sisi wananchi, na alichagua ODM. So Senator Sifuna afai tena kuchaguliwa. Ndiposa nakurai ya kwamba tusimame kidete kama vijana ili tulete mageuzi Nairobi. Nairobi ni kama nchi nyingine ndogo ya kwamba gavana wa Nairobi ni kama rais mdogo hapa Kenya kwa sababu kuna pesa. So imewadia wakati sisi kama vijana, kama we Bolo ambao umeamua ya kwamba unaonea seneta, mimi nakuunga mkono kwa asilimia 100%, hati japokuwa siungi chama chako, lakini nakuunga wewe kama Bolo, wewe binafsi. Iwapo utaleta mageuzi yale ambayo ninataka, niko tayari kukufanyia kampeni, niko tayari kutembea na wewe na niko tayari kufanya kazi ili tubadilishe, kwa sababu naamini ya kwamba wakati ni wetu, si mara nyingine. Lakini naomba wananchi ya kwamba Mheshimiwa Bolo ni kijana mwenzetu, tusimame kidete kwa ajili ya kuleta mageuzi, ya kwamba sisi wote ambao ni vijana tushikane mikono. Usiangalie kabila yake, usiangalie chama chake, angalia moyo, hutu ya mtu. Je, huyu bwana atakusaidia ama huyu ni bwana ya handout ama ni huyu bwana bana abudu chama? Tumegundua kwamba Mheshimiwa Gavana Sakaja pesa inaibwa. Nimesikia kwamba ulisema unaakisi, lakini mimi kama mwananchi nasema pesa inaibwa. Mheshimiwa Bolo, kule Eastlands ambayo tunatoka, ambayo imebeba Mama Lucy Hospital, mama zetu wanalala chini wakati tuko na senator ambaye imechaguliwa chini ya ODM. Mimi mwenyewe nilirauka kupigia senator kura, lakini senator hafanyi kazi. Senator kuji kwa ground kwetu. Wakati mama zetu walikuwa wanalala chini kule Mama Lucy Hospital, senator hajawahi onekana. Huyu senator ndiye katika kwenye kamati ya matibabu ama kamati ya afya katika kule bunge la seneti. Huyu seneta ako katika kwenye ile kamati, lakini seneta huyu hakuji. Inamaanisha imefika wakati vijana wa Nairobi tuamue ya kwamba tusaidie ndugu wetu Janice Bolo ili tukwame mbele, tusonge mbele na maendeleo. Tusiangalie kwamba Janice Bolo ni kijana. Vijana tumedanganywa kila ukuchao ya kwamba siasa ya utapeli, siasa ya uligani zoom, siasa ya ukabila zoom, lazima tuwache na siasa ya ukateli zoom, ya kwamba tusaidie juu mwenzetu Janice Bolo ili tujenge Nairobi kwa ajili ya maendeleo ya wana Nairobi, si kwa baadhi ya wale wanasiasa. Tujenge sisi wenyewe. Kama kijana huyu anaweza saidia wamama na hajachaguliwa, je, akichaguliwa na pesa iko kwa ofisi ya Nairobi County, akiambia gavana anachukua hizi hela weka hapa ili vijana wafaidike, ambapo imeshindwa Sifuna kutekeleza. Sifuna yeye anaabudu chama, so tunamwambia Sifuna endelea kuabudu ODM, lakini sisi ambao tumeamua tutasimama na Janice Bolo 2027 tuko tayari kuongoa Sifuna kwa sababu Sifuna hana mamlaka na hana nguvu. Sisi ndio wenye nguvu Janice, na sisi ndio wenye kura. Nairobi ni yetu, tuko hapa kuleta mageuzi. Angalia industry siko mingi, county government iko na uwezo ya kucreate job, lakini kwa sababu wanaiba, mimi nasema wanakula na senator, kwa sababu senator kama haongei inamaanisha governor amemweka kwa mfuko. So wewe unapotaka kiti hii cha senator, mara ya kwanza na kuomba usikubali kuingia mfuko ya governor. Hapo ndio ukiingia mfuko ya governor sisi kwisha. Na ukiingia kwa mfuko ya governor sisi tutakutoa juu hapa. Hii round hii 2027 sisi tunachagua vijana. So ukimess tunakuja ofisi yako, ukipotea kwa ofisi tunakuja kwa nyumba yako. So wewe tutachagua unataka gani, unataka kufanya kazi ama unataka tukuandame. Ukijaribu kupika kukwepa, sisi unyo kwa unyo, kwa sababu tunataka mageuzi. Tumeambiwa muda mrefu Bolo ya kwamba vijana ni kesho, lakini kesho yetu ni 2027. So mimi amini ya kwamba unaenda kukuwa senator wa Nairobi, kwa sababu Nairobi haina senators. Nairobi iko na mtu anaabudu chama. So wana Nairobi, kwa niaba ya Janice Bolo ninakuwaomba kwa unyenyekevu ya kwamba tushike kijana huyu mkono ili sisi tupate kazi. Wale wamama ambao wamekosa kazi, naomba ya kwamba tutatembea sako kwa bako na Janice Bolo, tutembee katika hizi mtaa zote, Kibera, Korogocho, Mathare, Ngomongo, Lakisama, Kila mahali Mukuru kwa Yaba, Mukuru kwa Njenga, kila mahali tutatembea na Janice Bolo Soweto ili tutengeneze, tumarishe maendeleo. Hiyo ndio nia yangu Janice Bolo. Kama mjukuu nitakusaidia na nitakuzidi kuomba vijana tutembee na wewe kwa sababu maendeleo na mageuzi, ili tusonge mbele kama wananchi wa Nairobi. Mungu akubariki. Asante.